Yes bwana, karibu sana tuzungumze soka. Niko na chuma cha Mjerumani Ibrahim Ambokile. Tunazungumza vitu kadhaa hapa ambavyo vinaendelea kwenye soka. Trending story ndio jambo la msingi sana. Pointi ya msingi, tuwekee comment yako hapo chini kwa hiki ambacho tunakizungumza, lakini pia tembelea page zetu za mitandao ya kijamii. Tupo kwenye Instagram, Facebook na TikTok. Jina letu ni JR Mtita TV. Bana, udhamini mkubwa sana tunapewa na J&R Mtita Unisex Saloon. Tunakukaribisha sana katika saluni zetu ambazo zinapatikana Dar es Salaam maeneo mbalimbali. Tupo pale Buguruni Rozana mkabala na kuteza polisi, tupo Mtoni kwa Azizi Ali, tupo Temeke Sudani, pia tuko pale Mikwambe Maliasili Kigamboni, tupo Tuangoma kwa Sako na Kibada Shule pale Kigamboni. Bana, nitakupatia vizuri sana undani wa habari zao baadaye kidogo. Tuongee na chuma cha Mjerumani, comment yako iweke chini hapo. Pia amezungumzia swala la Mpanzu, mmekuwa inasemekana Mpanzu anadai, anasema kwamba hizi ni taarifa za ajabu sana kwa upande wake. Hakuna kitu kama hiko, Mpanzu alikuwa yuko sawa na umo.
Sababu ya kuboresha utawala kwenye taasisi ni pamoja na taasisi ama idara ya habari. Idara ya habari kazi yake kubwa ni kuwapa wahusika habari kutoka ndani ya taasisi. Ahmed Ally aliwahi kutoka hadharani kwamba Elie Mpanzu anaumwa? Hajasema. Ahmed Ally anatoka hadharani anatoa taarifa ya Nangu, Kamara na mwingine ambaye amepata majeraha. Umesikia kauli yoyote kuhusiana na Elie Mpanzu? Sasa anataka kujisafisha magoli, wamlipe haraka sana. Natoa saa 72 wamlipe Elie Mpanzu.
Amezungumzia pia Loemba akisema kwanza sio mchezaji ambaye ameletwa na Jayrutty, ni Simba, ila Jayrutty alipewa jukumu lake la mkataba tu.
Sasa tushike lipi kati ya yale aliyoyaahidi Jayrutty au tuwashike wanaosema? Sote sisi tunaamini kwamba Jayrutty ndio Loemba ni mchezaji wake. Magoli anatuchukuliaje? Magoli mbona akatuchukulia simple hivyo? Yaani sisi tunajua Loemba ni mchezaji wa nani? Wa Jayrutty. Jayrutty yeye mwenyewe alisema nitawaletea Simba mchezaji kipenzi ninayemtaka nyie. Magoli anasema yule ni mchezaji ambaye kasajiliwa na Simba.
Yaani yeye analipia gharama. Anasema atasajili. Kwa hiyo
Sasa kulipia gharama. Kwani Jayrutty ana timu? Analipia gharama, si ndio?
sasa wanamleta afu analipa gharama.
Ni mchezaji wa Jayrutty. Yule ni mchezaji wa Jayrutty. Hizi zote ni kona, hawaelewi cha kuambia. Sikiliza, kinachowaumiza viongozi wa Simba ni pressure nje. Watu wanataka kadi za wanachama. Hizi ni propaganda za kujifichia tu hizi. Walete kadi za wanachama, waache janja janja.
Soon tu zitatoka.
Lini? Wanasimba washadanganywa. Breaking news. Wanasimba washadanganywa kuhusiana na kadi za wanachama. Sijui zitatoka lini. Pasaka ijayo. Lini sasa? Eti mfumo ulikuwa hujakamilika. Mfumo gani? Mfumo gani? Mfumo upi?
Kulikuwa na changamoto kwenye mfumo wa usajili, lakini zoezi hilo linafikia mwisho.
Mfumo gani Magoli? Magoli ache kutupanga mzee wangu huyu. Magoli ache kutupanga mzee. Tena leo nimeongea kwa heshima kweli. Magoli aache kupanga watu. Hivi Magoli sasa tuchukuliaje Magoli? Yaani Magoli unatuchukuliaje yani? Eh?
Hamna, sasa taarifa kwa wanasimba.
Ah. Mbona Mpanzu kutoa? Kwa nisikilize.
Ametoa kwa niaba ya klabu.
Mpanzu amecheza vizuri mechi iliyopita. Si ndio? Alitoka na majeraha. Haya, kama amepata majeraha kwenye mazoezi, walitoa taarifa? Hawakutoa. Kwa nini? Leo naongea na Ally Kamwe, anasema kwanza niombe radhi kwa niaba ya idara yangu, hatukutoa taarifa kuhusiana na Yao Kouassi. Kwani Ahmed Ally kusema anaomba radhi ya kutoa taarifa kuhusiana na nani huyo? Elie Mpanzu, kuna ubaya? Kuna mtu ambaye hatomuelewa? Elie Mpanzu kuna jambo liko chini. Nisikilize mimi. Nilikwambia siku ile dirisha kubwa inakuja.
Chuma pia amezungumzia issue ya uwanja hapa, anasema kwamba nimejulishwa na wadhamini wa klabu kwamba mwekezaji ameomba kujenga uwanja kwenye eneo letu Bunju. Mdhamini mmoja alinipigia akaniambia kwamba litakuja kwenye bodi tulichakate. Jayrutty ni mzabuni wa Simba wa vifaa vya michezo, kila mwaka anatoa bilioni 5 za ujenzi wa uwanja. Tunakaa naye tuone plani yake. Kwa hiyo labda badala ya kujenga uwanja wa watu 8,000, hiyo bilioni 5 inatumika kuboresha sehemu nyingine.
Mimi niseme kitu kimoja. Wana Simba wamechukuliwa watu wa kawaida sana. Alafu mbaya zaidi, wana Simba wanaipenda sana Simba yao. Kwenye mapenzi au mahusiano, mkikutana wote akili kidogo zina, yani kwa maana kwamba mmoja amemgundua mwenzie anampenda sana. Ndo haya hapa. Yani wana Simba wanageuzwa tu namna hii. Wanageuzwa tu namna hii. Wewe angalia hoja zote za Magoli leo. Sawa, ni kuwapumbaza wana Simba. Yaani wasijue wapi pa kupeleka kilio chao. Je, waangalie Magoli, waangalie kadi au Mo au Jayrutty, utajua wewe hapo. Kote hakujakamilika. Hii sio sawa. Simba ili wafanikiwe, mafiga matatu yajue yanapika chakula kimoja. Kuna kundi la Mo, kuna kundi la Jayrutty, kuna kundi la Mangungu. Hawa watu wakae kitu kimoja, lakini vinginevyo ule uwanja uishi utabaki vile vile. Jayrutty aliahidi kujenga uwanja, sio kutoa kila mwezi, kila msimu bilioni 5. Waliwaambia wana Simba hivyo? Wakati Jayrutty anatoa ahadi zake za kujenga uwanja, alisema kila mwaka atatoa bilioni 5 kwa ajili ya uwanja.
Sema atajenga.
Alisema atajenga uwanja wa kuingiza washabiki 11,000 mpaka 12,000. Leo Magoli kapunguza washabiki 8,000. Uongo kweli? Tushike lipi hapo? Wana Simba hapo washike lipi? Na wanahabari tushike lipi? Jayrutty aliahidi uwanja washabiki 12,000, imepungua 11,000. Hakusema kwamba uwanja atakaojenga ni washabiki 8,000, na hakusema kwamba atakuwa anatoa bilioni 5 kwa ajili ya uwanja. Haya, akatoa bilioni 5 sasa hivi zinafanya kazi gani? Na kuuliza wewe Babu Ali, zinafanya kazi gani?
Zitakuwa kwenye kazi nyingine labda.
Waliwaambia wana Simba kwa mpaka maji yafike hapa ndio nakuja kutoa ufafanuzi. Unaelewa ninachosema? Sio sahihi. Sio sahihi. Mimi niuma sana. Jayrutty alitangaza yeye mwenyewe kwenye ahadi zake wakati ameshinda tenda ya udhabuni. Jayrutty, naomba tujibu hapa. Ulisema uwanja wa washabiki 8,000?
Sema atajenga uwanja.
Sasa alisema atajenga uwanja, moja kati ya ahadi yake. Atajenga ofisi za idara ya habari. Si ndio? Amejenga. Si bado? Tunampa muda sana, miaka 5 si miaka 6. Sawa. Sasa Jayrutty hajamaliza hata mwaka, siasa zimeanza. Wanapokubaliana na wahusika waje kuwaambia wanachama wao halisia. Leo mwana Simba anajua kabisa uwanja wao ni washabiki 8,000. Hivi kweli? Wakati ulisema we uwanja ni wa washabiki 12,000, imepungua 11,000. Magoli leo hajanishawishi nimsikilize hata kidogo.
Bado hajakushawishi chuma.
Yaani Magoli sijamuelewa yani leo Magoli. Naona Magoli anaruka ruka tu, anadonoa huku, anadonoa kule, anadonoa huku, anadonoa huku. Haeleweki Magoli. Magoli eleweka, we mwenyekiti wa bodi. Toa maelezo ya kueleweka Magoli.
Simba wenyewe anasema press leo imeshiba.
Imeshiba na nini? Yaani press na mapungufu, sasa press imeshiba. Wewe umechanganyikiwa wewe? Wana Simba hawakuambiwa kwamba kuna wachezaji wao waliwaombea kibali cha kuwa raia wa Tanzania. Nani wa kina nani? Wewe ulijua hiyo taarifa? Si ndio? Wana Simba hawakuambiwa kwamba uwanja wao utakaojengwa na Jayrutty utakuwa na washabiki 8,000. Uongo kweli? Wana Simba, si ndio? Hawakuambiwa. Si ndio? Hawakuambiwa Elie Mpanzu anaumwa ama haumwi. Unaelewa vizuri? Hawakuambiwa. Maanake nini? Narudia, Simba ni timu ya watu. Kama timu ya watu inapaswa kutolewa taarifa sahihi zozote za klabu.
Mapato na matumizi unawazungusha watu, ndio utakuja kusema issue ya Elia.
Unahisi Chuma kutakuwa na conflict of interest labda
Nani na nani sasa?
hasa kwenye taarifa ya uwanja?
Wale walichanganya kitu kimoja. Mambo ambayo ameahidi mwekezaji Mo Dewji, na mheshimu sana yule bosi sana. Wale ilibidi wakae kiti hiki kimoja. Jayrutty, wewe umeshinda udhabuni, mambo yako ambayo unataka kuyaahidi kama tunakubaliana ni 1, 2, 3. Huku mwekezaji alishaahidi, wakamwachia Jayrutty kaenda kajimwaga huko yote. Na mimi niliwauliza, Simba itakuwa na viwanja viwili, Jayrutty na Mo Arena? Umeona leo sasa? Haya unayoyafafanua leo, mbona hukuwaambia kwenye mkutano mkuu? Na ndio maana mzima switch alizima, alikimbia. Kwa sababu haya yote yalikuwa ya kuambiwa wanachama kwenye mkutano wao. Jamani, kweli mdhabuni wetu alisema 1 2 3. Sasa tunayo yasema na wanasimba nachowakubali mimi ni wasikivu sana. We Simba ambaye njooni kesho jazeni uwanja, Simba wanajaza. Kwenye hilo Simba ni watiifu mno. Washabiki wa Simba, yani kwenye hilo hivi. Sina ubaya nao. Kwenye hilo nawapongeza sana. Viongozi hawataki kuwaambia ukweli watu wao. Viongozi wapo kwenye mkutano AGM, si ndio? Kwa nini hakuyasema haya? Sio kila press ya kuja kujibu mashtaka ambayo mmetuhumiwa. Ndio maana halisi ya kuwa na timu ambayo ina washabiki na wanachama, wapeni mrejesho kama viongozi, si ndio? Wanachama wanahoji mambo ya msingi kwenye mkutano, mnazima taa. Jamani, wali tayari, wale wamefuata wali wale. Haya yote Magoli alipaswa kuyasema kwenye mkutano, na katiba ya Simba ya msimu ulioisha haiwazuii Simba kuitisha mkutano wa dharura. Mimi nilitegemea leo Magoli kuitisha mkutano wa dharura pamoja na mwenyekiti wa klabu, sawa, kwa mujibu wa katiba inavyohitaji, kuwaambia wanasimba ukweli. Sawa, wanasimba sikilizeni, tumekaa na Jayrutty, tumekubaliana maboresho ya mkataba. Jayrutty atakuwa akitoa bilioni 5 kwa ajili ya maboresho ya uwanja unaojengwa na mwekezaji. Unaelewa vizuri? Hayo ndio ya kuambia wanasimba. Wanasimba, tumepata katiba mpya. Katiba mpya hii ili tuanze kuitumia inabidi ipite BRELA, ipite si wapi, unakuja kujibu kwenye press. Maana yake nini? Unaogopa maswali kujibu. Na nikwambie, wanasimba wenye akili timamu ambao hawajaguswa bega wanataka mkutano wa dharura waje wajibiwe hoja, wanakimbia viongozi. Hujanielewa? Wanasimba ambao hawajaguswa bega wanautaka mkutano wa dharura kuja kujibu, kuja kutaka kujua timu yao inaendeshwaje. Magoli yanaheshimika sana, si ndio? Mangungu anaheshimika sana. Waitishe mkutano wa dharura, wawaambie baada ya msajili wa vyama kuwakabidhi katiba nini kinafuata. Na je, kati ya Mo na Jayrutty wanaishije Lunyasi? Ukiangalia Jayrutty amechukua majukumu ambayo Mo aliahidi, wanawaambia nini wana Simba? Unaelewa ninachosema? Limeibuka kundi linasema bora Jayrutty ajenge uwanja kwa sababu utakuwa ni wa kwetu mazima. Hakuna tajiri bwege atakupa kitu cha bure, hakuna. Bora Mo aliyesema 80% ya kwangu 20 ya kwenu, iko duniani hivyo ipo. Kwani Arsenal ule uwanja unatumika jina gani? Ni uwanja wa Arsenal Stadium. Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini?
Sio mali yao kwa 100%.
Etihad. Kwa nini? Amjiongezi tu. Kuna asilimia pale zipo. Yaani wewe mtu akujengeli uwanja free, yani akuachie tu hivi. Tajiri gani ajitambui huyo? Sio kweli. Kuna kitu kipo.
Yes, umemsikia Chuma cha Mjerumani kile ambacho amekiongea bwana Ibrahim Ambokile. Wewe una kipi katika haya maongezi ambayo tumeyazungumza hapa? Niwekee comment yako hapo chini.
Na karibu sana, bado tupo katika mwezi ambao tumekuwa na sikukuu nyingi, kwa hiyo ofa bado inaendelea katika matawi yetu yote, katika saluni zetu za kike na saluni za kiume, ambapo saluni za kike zinapatikana pale Mikwambe Mali Asili na pale Mtoni kwa Azizi Ali mkabala na zahanati ya Mtoni. Lakini pia katika matawi hayo kuna barber shop zetu, na mbali na hapo kuna barber shop sehemu nyingine kama Buguruni Rozana pale mkabala na kutiza polisi, Mtoni kwa Azizi Ali hapo, Temeke Sudani kona kwenda Tandika, Kigamboni tuko pale Kibada shule mkabala na shule ya msingi Kibada, pia tuko pale Mikwambe Mali Asili na Tuangoma kwa Sako. Bwana, fanya hivi wala usiogope muonekano wa saluni zetu, fika ndani pale, ingia, fanya huduma safi kabisa kwa bei nafuu. Na kizuri kuna mabango ambayo yanajieleza, kunyoa shilingi 2000 za Kitanzania, kuosha ni bure kabisa. J&R Mtita Unisex Saluni bwana, tunatoa huduma nyingi sana kama kunyoa mitindo yote kwa kina dada, lakini katika saluni za kike huku tunasuka mitindo yote kwa kina dada, watoto, kina mama, lakini pia tunanyoa fashion zote pia kwa wanaume. Sasa pia kuna huduma nyingine kama wale ambao wanapenda kupaka black, kuzingatia engo, tuna black za aina zote, tunafanya pedicure, manicure, steamer au facial zote zinapatikana kwa bei nafuu sana. Pia wanapamba maharusi, kwa unaweza kuweka oda kwa ajili ya sherehe, lakini pia wale ambao wanapenda huduma ya makeup kwa kina dada kwa ajili ya sherehe, lakini pia kwa mtoko wa kawaida inapatikana katika saluni zetu za kike. Tembelea Facebook pale kupitia J&R Mtita Unisex Saloon, tembelea pale kwenye Instagram @officialjrmtita_unisex. E bana, karibu upendeze. Fahari yetu ni kuona mteja wetu akipendeza.
Je, unatafuta saluni ya kike yenye huduma bora ya kisasa na bei nafuu? Basi usihangaike tena. J&R Mtita Unisex Saloon. Tuna saluni ya kike inayopatikana Mikwambe Maliasili. Ni mahali sahihi pa kubadilisha muonekano wako na kuongeza kujiamini. Karibu sana siku ya leo kupata huduma zifuatazo: kuosha nywele na kuseti, tunapamba maharusi, tunafanya simple makeup ya kisasa na inayovutia, tunasuka yebo faster kwa haraka na kwa ubora, tunashonea weaving kwa ustadi wa hali ya juu, netwave, tuna bodrai, tunafanya facial inayofanya ngozi yako iwe laini, safi na yenye mvuto. J&R Mtita Unisex Saloon. Hii siyo saluni ya kawaida, ni saluni ya matokeo. Tunapatikana Mikwambe Maliasili, huduma safi, wahudumu wa karimu na mazingira mazuri kwa kila mwanamke. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0745 884 112. Usikubali kichwa chako kiwe cha mazoea. Njoo J&R Mtita Unisex Saloon, saluni ya kike inayopatikana Mikwambe. Urembo ni utambulisho wako.